Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, kwa namna ya pekee nipende kukaribisha katika kipindi maalum ambacho ni mwendelezo wa kipindi ambacho tumekuwa nacho kinachoitwa kwa jina la Je, WASOMAJE? Na mada yetu ni kukua katika Kristo. Mada hii tumekuwa tukiendelea kujifunza na siku ya leo kwa namna ya pekee niweze kuwatambulisha wale ambao tunashiriki katika mada hii, katika mazungumzo haya, nikianzia kule mwisho kabisa ni mchungaji Moses Joseph ambaye tuko naye katika huduma hii na utamsikia baadaye katika michango mbalimbali katika mada hii, lakini anayofuata ni mchungaji Paul Semba ambaye utakuwa naye pia katika kipindi hiki, na mimi ni mchungaji Isaac Vitus, na mwisho tunaye mchungaji Igin Soka. Kwa pamoja tunakukaribisha tunapoanza kwa ombi kutoka kwa mchungaji Paul Semba. Karibu.
Tuombe. Asante Mungu wetu kuwa nasi katika kujifunza neno lako kukua katika Kristo. Bariki mtazamaji na msikilizaji tunapoungana kwa pamoja ukituelekeza neno lako na namna ya kukua katika Kristo. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Asante sana. Basi kukua katika Kristo na ni mwendelezo, tunaendelea kujifunza mada hii muhimu katika maisha ya Mkristo, na tuna mambo kadhaa wa kadha ambayo yanamfanya Mkristo huyu akue, na tutayaongelea siku ya leo, na nipende kuruhusu mjadala sasa uanze, maana yako mambo kadha wa kadha ambayo tutayazungumza katika kipindi hiki. Tulizungumzia wakati ule katika kipindi chetu ya kwamba anahitajika Roho Mtakatifu na Roho huyu ndiye anayemwezesha Mkristo akue. Lakini pia katika kukua huko kuna mahusiano. Huyu mtu haishi kwenye kisiwa, anaishi na watu. Kwa hivyo tunahitaji kuona umoja na upendo. Mnalisemaje watu wa Mungu, watumishi wa Bwana? Mnalisemaje hili kuhusiana na namna ambavyo huyu mtu sasa ambaye ana Roho Mtakatifu na huyu anamwezesha kukua, sasa anavyohusiana na jamii inayomzunguka?
Labda nisemee kidogo kuhusu mahusiano.
Ndio.
Huyu ambaye anakuwa kwa kuwa amempokea Roho Mtakatifu moja kwa moja atakuwa na mahusiano mazuri. Lakini kama hatakuwa amepata uzoefu wa Roho Mtakatifu katika maisha, mahusiano yake yanaweza kuwa mabovu. Ndio maana unaweza kama kwa ambaye Mkristo au mwanadamu ambaye hajampokea Roho Mtakatifu, kukua kwake ni shida katika jamii, mahusiano yanakuwa mabovu. Na hata kauli ambazo unaweza kusikia kama kwa wakati fulani unaweza kusikia kwamba Mkristo anasema ni Mkristo lakini anasema nimelogwa. Mkristo anasema ni Mkristo, anasema huyu ni Freemason, huyu ni Freemason. Lakini kumbuka anasema wote wamempokea Yesu. Huyu amempokea Yesu, na huyu amempokea Yesu, huyu ni Freemason. Na huyu anasema ninaona kuna bundi anakuja nyumbani kwangu, bundi alivyokuja nilivyomkuta kwenye dirisha, kwa kweli ndio maana naumwa. Lakini anasema ni Mkristo. Na hiyo inaonekana ni huenda labda kuna shida fulani, lakini ndio maana Paulo akiwa anaeleza, anaongea na kwa Wakolosai sura ya kwanza fungu la 13. Wakolosai 1 fungu la 13.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huyu tunapompokea Kristo, tunapoikubali kafara ya Yesu msalabani, inatupatia ushindi dhidi ya nguvu za yule mwovu. Kafara ya Yesu msalabani imemnyang'anya shetani mamlaka. Kwa wale wote wanaomwamini Yesu, kifo chake na ufufuo wake, wanapata ushindi, ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo kwa Mkristo ambaye anasema bado analogwa, bado anakuwa mtazamo hasi kwa wengine, kuna shida. Lakini basi kwa yule ambaye amempokea Kristo, shetani hana nguvu juu yake. Hatusemi kwamba hamna shetani, shetani yupo, lakini hana nguvu juu yake. Lakini ndio maana vile vile katika Hesabu 23 mstari wa 23 nasema Tazama, labda tusome Hesabu 23 mstari wa 23. Hesabu 23 mstari wa 23. Inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Hapo kwenye ndugu msikilizaji mtazamaji, unaweza kusema weka jina lako pale. Hakika hapana uchawi juu ya, weka jina lako. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Kwa hiyo Mkristo huyu ambaye amempokea Yesu katika maisha, hatusemi kwamba hakuna uchawi, lakini uchawi hauna nguvu kwake. Shetani hana nguvu kwake. Na hapa ndipo ambapo inaleta ukakasi, inaleta utata kwa mtu kusema ninampenda Yesu lakini ninalogwa. Ninampenda Yesu lakini na huyo hapo ananiwangia usiku. Na hii kumpokea Yesu, ukimpokea Yesu unakuwa na ushindi dhidi ya nguvu za yule mwovu, kwa sababu hata hiyo kafara Yesu msalabani imetuweka huru dhidi ya yule mwovu.
Asante kwa kulizungumzia hilo la habari ya hofu dhidi ya nguvu za giza. Lakini vipi kuhusiana na anavyohusiana na watu, hasa kuhusiana na upendo bila kubagua watu na umoja na watu? Huyu Mkristo ambaye amemwamini Yesu anahusianaje na watu wa makabila tofauti, wa mataifa tofauti, rangi tofauti? Hivi tutamuonaje, tutamtambuaje katika mahusiano? Hilo karibu Mchungaji Moses.
Katika Waefeso 2, katika Waefeso 2 fungu la 11 mpaka 16, Paulo alivyokuwa anaongea na hii kanisa la Waefeso anatupa mfano ambao ulio bora.
Yes sir. Ndio.
Nikisoma pale katika 11 inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu, hamna Mungu duniani. Lakini sasa hii ndio inakuja sasa tofauti ya kabla ya kuwa Mkristo na baada ya kuwa Mkristo.
Na baada.
Katika Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo, kwa maana yeye ndiyo amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akabomoa kimbaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Mmoja.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna kubaguana, kwa kuwa wote sisi ni wamoja. Hata hili ndio lilikuwa ombi la Yesu katika Yohana 17. Nadhani mtu mwingine anaweza akaongelea hiyo kuhusu Yohana 17, tuwe wamoja kama jinsi Yesu na Mungu alivyo mmoja. Kwa hiyo inatuambia kwamba hakuna ile kubaguana, kwa kuwa sasa hivi tu wamoja katika Kristo. Ameondoa tofauti zote ili tuweze kuonana kama wote wana na binti za Mungu.
Asante sana, asante sana. Ninaona una kitu Mchungaji Semba.
Yeah. Pastor Soka amezungumzia juu ya watu kuwa na hofu kwa sababu ya nguvu za giza, na mtu anasema anakuwa katika Kristo. Na Pastor Moses amezungumzia hakuna kiambaza, kubagua watu kwa msingi ya kikabila, taifa, elimu, umri, kwa sababu wote tumewekwa kiwango kimoja. Hatukustahili, lakini ametustahilisha kwa neema hii tunayojifunza.
Ndio.
Lakini kuna kitu kingine pia Pastor ambacho nitaka kuzungumza kwamba upendo huu na huu umoja ambao watu wanasema, unajua ni vitu ambavyo ukiangalia upendo hauji kwa kutangaza. Utangazi upendo, jamaa tuwe na upendo alafu ukaja. Wala ukaliwi vikao.
Ndio.
Kwamba leo tuna agenda ya kuwa na upendo.
Upendo.
Alafu mkatoka na ufumbuzi, tumefanya upendo.
Hiyo haipo.
Lakini Biblia inatuambia katika Warumi sura ile ya 13 katika mstari wa 8 hadi mstari wa 10 tunasoma, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiliza sheria.
Ndio.
Yaani usiwiwe chochote na mtu. Anachosema ni nini? Kama kuna mahala tunadaiwa upendo. Tusidaiwe kitu kingine. Anachosema ni hivi, upendo kamwe ni deni Tusiloweza kulimaliza kulipa. Kadri tunavyoishi tunadaiwa kutenda upendo. Sasa angalia, mtu anaweza kusema ninampenda. Unaangalia hivi anajuaje kwamba anampenda? Ona mstari wa 9 anasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa mtu anasema anampenda na anamshawishi kwa ajili ya zinaa.
Amina.
Huyo hampendi, huyo ni muuaji, hana chochote na huyo. Unasikia kijana anasema unajua nakupenda sana, unajua yani hata kazi zangu haziendi. Alafu anaendelea na misa, anaendelea na ibada, anajiita anakuwa katika Kristo. Eti anasema ana upendo, tupendane jamani. Lakini kumbe anashawishi wengine kuwa wazinzi. Amesema usiue. Unawezaje kuua na alafu anasema nampenda? Ameeleza usitamani. Anasema hizi zikiwemo na zingine zote. Kauli ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yako.
Mstari wa 10 anasema pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kwa hiyo watu wakisema mimi na upendo si nani hivi, watu wanaangalia, ngoja tuone vizuri una maana, unamaanisha gani? Hatendei mwanadamu mwenzake neno baya. Ukiona wanaoleta madawa ya kulevya, yeye anapata hela. Lakini jirani yake, kwa maana mwanadamu mwenzake, anamuua tayari, kwa sababu anaharibu akili yake, anaharibu maisha yake, anamuua mtu huyu, lakini yeye anapata hela. Haya, huyu anachukua rushwa. Rushwa maana yake anapotosha haki, lakini anasema ninapenda. Ndio unaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo inapambana hali hiyo, kwamba unawezaje kusema wewe unaenda kanisani unaimba Mungu ameniokoa, halafu unawauza raia, unawauza kwa sababu ya nafasi ya uongozi ulio nao, halafu unasema tunawatumikia Watanzania. Watanzania gani unawatumikia ikiwa fungu limetolewa kwa ajili ya maendeleo yao na wewe unachopeleka unachepusha, halafu unakuja kanisani unasema mimi Yesu ni pendo. Ndio maana Yohana akaandika. Unajua Yohana yule mwanafunzi alikuwa mdogo yule mwana aliandika Injili. Ndio ameandika pia waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 16, anasema sisi, anasema Mungu ni pendo. Imani ni kama mkono wa kupokea neema. Niseme sio kama, ndio mkono wa kupokea.
Ni mkono.
Sababu Paulo ameandika kwa Efeso 2 mstari wa 8, kwa maana umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani ndio mkono wa mwanadamu, itikio kupokea neema hii. Lakini ili uonyeshe kwamba umepokea neema, sasa ndipo inakuja unahusianaje na watu. Maana sasa wewe uko pale, nyumbani. Ukiondoka ndipo familia wanajisikia aweni.
Aweni.
Ni kama ulikuwa umeweka kwenye rumu haina hewa ya oksijeni. Kuna watu wanasafiri wakienda kikazi huku wanaomba kimoyomoyo ziara yako iongezeke. Maana ukirudi kuanzia kuku, mbwa, paka wanakaa mguu sawa.
Hawana amani.
Kama ni mwanaume amekuja Major General. Kila mtu, hata binti anaitika kijana wako, hata hujamuita. Habe baba, asema sijakuita wewe. Yaani anajikuta ameitika.
Hofu.
Kwa nini unakaa na watu ndani ya nyumba na wana hofu kuwa na wewe? Kama ni mwanafunzi, siku wakifunga shuleni wanasema afadhali ngoja naye arudi huko. Huko nyumbani nako wadogo zako, kaka zake nao wanasema wamefunga. Safari hii tena konzi za kufa mtu. Vibao havina maana. Siku ukirudi shule unasema afadhali ngoja arudi huko. Yaani unakuwa mzigo unapokaa. Ni jirani unakaa pale jirani. Lakini wanalalamika. Kuku wa watu unavuta tu, unaweka nyumbani wewe unakula. Hivyo vitu ndio nasema pendo halimfanyii jirani yoyote lililoitwa nini? Ibaya.
Baya.
Na kama tunataka kufanana na Mungu, Mungu ni pendo. Kwa hiyo ndio maana anasema ukiishi kwa kuhusiana na watu vizuri, unawatakia mema, unaishi nao kiasi kwamba hata ukifa watu wanasikitika, wanasema ni kwa vile tu wazazi, unajua wazazi hata hawajapewa ruksa ya kutuchagua.
Yeah.
Kama ungelikuwa unapewa ruksa na Mungu kwamba katika watoto wako hawa kifo mwaka kesho kinakuja, unafikiri nani afe? Unajua wengine wangekuwa waishi saa hizi. Wazazi walikuwa wameshawachagua mapema. Maana ni matatizo nyumbani.
Hata
Lakini basi kwa sababu wapewe nafasi. Ni kwa vile tu wengine hata hawajawaambia, lakini ukweli ni kwamba tumekuwa mzigo. Kwa hiyo hiyo kusema umeokolewa kwa neema, unakuwa katika Kristo, ni vile wewe unavyokuwa chimbuko la faraja, amani, Na maisha yenye uhusiano mzuri nyumbani, kazini, ndani ya majirani na kila mtu. Yaani yeyote anayekupata kukutana na wewe lazima aseme, ah, huyu mtu ni tofauti. Yaani anajisikia hata kama sio mpaka unampa hela, no. Yaani kuwepo kuishi pamoja na wewe, anaona wewe ni msaada. Si kwamba una hela hauna chochote, lakini basi unatakia mtu mafanikio. Sio mtu anafaulu, wewe huku unaumia. Amejenga nyumba, wewe pia unasikitika. Binti yake amefunga ndoa, wewe ulitaka wa kwako. Sasa hii ni kitu, yani ina maana kama unawatakia wengine mambo yaende chini, wewe ya kwako yaende wapi? Anasema hapana, tunachodaiwa siku zote ni upendo, kuishi kwa kutenda mema kwa watu.
Yeah.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana Pastor Semba amegusa kitu cha msingi sana, namna ambavyo tunatakiwa tuishi na wenzetu. Na hicho ndio dalili za kukua, ni alama au vionjo vinavyoonyesha huyu mtu anakuwa.
Viashiria.
Na kuna kitu fulani niongeze kwa Pastor Semba amegusia. Ndio maana ukisoma katika Yohana 3, Injili ya Yohana 13 mstari wa 35. Yohana 13 mstari wa 35, kuna fungu ambalo ningetamani alilieleza Yesu kwa wanafunzi wake. Yohana 13 mstari wa 35, neno la Mungu linasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa nini Yesu anasema watu watatambua? Ni kitu gani kwenye upendo? Unajua tumekuwa tunapenda kama wanadamu. Tumekuwa tunapenda, nampenda huyu kwa sababu tumezaliwa naye, nampenda kwa sababu ni kabila yangu, nampenda huyu kwa sababu tunasoma naye, nampenda huyu kwa sababu tunafanya naye biashara. Au napenda huyu na nitakuja kwenye sherehe yake kwa sababu siku mambo yangu nitakapokuwa namuozesha mwanangu naye atakuja. Huo ni upendo wa kibinadamu. Lakini naona upendo ambao utakaoamsha watu waulize hawa ni akina nani, ni ule upendo usiokuwa na masharti, usiokuwa na vigezo. Mimi nina uchumi mzuri, lakini ninashiriki na asiyekuwa na uchumi mzuri. Najua hiki ndicho ambacho Yesu alikifanya aliposhiriki na makahaba, akashiriki na watoza ushuru, watu ambao hakutegemea kwamba Yesu angekuwa nao, hakujibagua, lakini inaenda kuwasaidia hata asiyekuwa na uwezo. Unajua, ukiona Mkristo anasema amempokea Yesu, amezaliwa mara ya pili, lakini anauliza huo msiba ni wa nani aliyekufa? Ambaye ni yule kaka ambaye anakaa hapo jirani, ambaye hana mahali pa kulala. Anasema huko siendi. Huyo bado kuna shida. Mkristo anayekuwa hatauliza kabila, hatauliza hali yake ya kiuchumi, hatauliza hali yake yukoje. Na ndio maana Kristo tunaposoma katika Yohana 15 fungu la 13, Yohana 15 fungu la 13, neno la Mungu linasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Unajua Kristo hakubagua, hakuangalia huyu ni wa wapi, huyu ni wa status yangu, huyu ni wa daraja langu. Mkristo anayekuwa hataangalia rangi, hataangalia kabila, atatoa huduma sawa. Kwa hiyo na itaondoa hali ya kuuliza unasaidia ambaye hata kama hataweza kukurejeshea. Na Yesu alitoa mifano mingi akasema, unapoalika wageni usitafute wale ambao watakaweza kukualika wewe. Alika wale ambao hataweza kukurudishia chochote.
Sawa, asante sana mchungaji.
Huyo ndiye dalili za Mkristo kukua,
Asante sana, nashukuru. Kwa hivyo unachosema ni kwamba hayo mambo yanapaswa kufanywa na yule anayekuwa.
anayekuwa.
Na tumeshajifunza nguvu iliyo nyuma yake kumfanya hayo mambo yaonekane, kufanya hayo mambo, maana kuna kujifanya. Sasa tutatofautishaje kwamba huyu mtu pengine anajifanya kuwapenda watu ambao hawapendeki? Utatofautishaje kati ya upendo halisi, huyu mtu ni upendo unatoka kwa ile nguvu tuliyoisema ya Roho Mtakatifu ndani yake, na upendo bandia wa kujifanya? Tunaweza tukasema kitu kidogo hapo, maana ninaona kama kuna namna fulani ya kujifanya kwingi katika jamii tunayoishi.
Ya, labda nirudi tena kwa Pastor Isaac.
Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13, upendo, sifa za upendo. Nasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, fungu la kwanza, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Ndio.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa unabii, tena nikitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini na kujitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia. Naanza kutaja sifa.
Za upendo.
Upendo ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Sifa za ukiona upendo ambao umejengwa na kuvumilia. Nipo na huyu mtu yupo na mke wake, amekaa amekaa amekaa, amevumilia, amevumilia. Siku moja anasema nimekuvumilia sana, nimekuvumilia sana, basi nimekuvumilia. Alikuwa anaigiza kwa mujibu wa andiko hili. Ufadhili, upendo na ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali. Nataka kulenga kutakabali. Kutakabali ni yale ya kusema kwamba sasa mimi nimekutuma hiki umekataa, wakati unanituma wewe. Hiyo ni dalili za kwamba ni alikuwa anaigiza. Lakini upendo uliojengwa kwa Mkristo anayekuwa ufadhili, huvumilia, hauhusudu, hautakabali wala hujivuni. Hiyo sifa naziona katika maandiko zikiwa zimesheheni kwa Mkristo anayekuwa, ambaye anakuwa na hiki kionjo cha muhimu sana katika tabia ya Mkristo.
Asante sana. Kwa hiyo hawezi kwenda mbali, atafika mahali tu ataonekana.
Ataropoka.
Katika meza mada yetu ya kukua katika Kristo, na niko hapa na wachungaji kutoka Chuo Kikuu cha Arusha, wahadhiri ambao wako tayari kushirikiana maarifa katika hoja za kibiblia, na mara hii tukishughulika na kukua katika Kristo. Tumekuwa tukiendelea na tulikuwa tukiendelea na mjadala wetu kuhusu vitu vinavyomfanya huyu mtu akue. Na tumeshughulika navyo, lakini tunaendelea navyo na tunaona dalili katika huyu mshiriki na muumini ambaye amempa Yesu maisha yake, ya kwamba anakuwa na upendo na kila mtu na habagui na anakuwa na umoja na watu. Lakini pia kuna mambo ya msingi, Mchungaji Semba. Kuna mambo ya msingi mengine kama kujifunza Biblia, pengine maisha ya maombi. Huyu mtu tunahitaji afanye kitu fulani, ataonekana akifanya kitu fulani, ingawa hicho kitu kinaweza kisimuokoe. Unasemaje katika hayo? Karibu.
Nashukuru sana Pastor kwa ajili ya mwendelezo huu wa mada yetu kukua katika Kristo. Baada ya kuona namna ambavyo Mungu wetu anavyotuongoza, tunavyokuwa upande wake ndivyo tunakuwa pia sisi kwa sisi kama wanadamu. Tukiangalia upande wa upendo pamoja na umoja, na hayo yote yanajengwa na neno la Mungu.
Amina.
Neno la Mungu linaeleza vizuri kwamba ndio linalotujenga. Neno la Mungu, Biblia inaita chakula, ndio chakula, kwa sababu neno ndio pumzi ya Mungu, ndio linatuumba pia, neno ndio lina uwezo. Nakumbuka tulisoma pia Timotheo ya pili 3:16 ndio li hai, na alafu tukasoma pia Waebrania, lakini pia unaweza ukaona kwamba ndio linalotutakasa katika Yohana 17 mstari wa 17, lakini ndio linalotuweka huru katika Yohana 8 mstari wa 32 kwamba nanyi mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Ndio. 17.
Halafu bado huyu neno hili ndio unakuta kwamba kumbe tunapolisoma hilo neno linaleta ufahamu. Linapotuletea ufahamu na tunachukua hatua ya kukubali hilo neno, ndivyo tunazidi kuchagua mema, tunazidi tunavyozidi kutenda mema kwa wengine. Hakuna mtu anaweza akawa mtaalamu wa kujua ni mema. Jamii yetu ina mema, lakini ukiangalia ni kwa sababu Mungu ameendelea kunena na jamii pia. Lakini kwa sababu neno hawakuwa nalo, tuseme jamii ya kale ama ya sasa hivi, ni rahisi kuita yale hata yasiyofaa jamii ikaita ni mema. Na yako mengi ndani, na jamii wanaweza kaita ni mema kwa sababu umekuwa unaona kuna watu wanakula visivyostahili. Kuna watu ukienda upande wa ndoa unashangaa ni mke anaolewa na watu kadhaa ndani ya familia. Ni jema, jamii inajua ni jema kabisa.
Sasa ni mpaka ujue, unajuaje ile alifai sio jema? Ni neno pekee. Na bado kuna kitu kingine hapa kwamba kusoma neno kunahitajika na kuomba.
Ndio.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba na kwa sala haja zenu zijulikane na nani?
Neno lolote. Na Mungu.
Tusijisumbue kwa neno lolote lile. Sasa unashangaa tuombe, lakini Biblia inasema pia ya kwamba hata kabla hatujaomba Mungu anafanyaje?
Anajua.
Sasa mtu anaweza akasema, hivi huyu Mungu anatufanyia nini? Kwa nini tuombe na Mungu anafahamu hata kabla hatujaomba?
Anajua.
Je, ni adhabu amewapa Wakristo? Kwamba ninajua unahitaji hiki, lakini nenda kwanza uombe. Ni nini? Maana unajua ukiangalia leo mimi nikikuomba kitu ni kwa sababu haujui. Lakini Mungu si anajua. Kwa nini tumuombe? Hapa kuna changamoto ambayo tunahitaji kuelewa. Maombi yamewekwa kwa ajili ya nini hasa? Yanafanya nini kwa anayeomba? Wengi tunapoomba tunaona maombi kama vile tunamweleza Mungu cha kufanya. Na unajua hili kosa sio letu tu tunaolifanya. Hata watumishi wa Mungu katika Biblia nao waliingia kwenye shida hiyo. Nakumbuka Elia wakati ameenda kwenye mlima wa Horebu, ile kitabu kile cha Wafalme ya kwanza na ile sura ya 19, alipofika Mungu anamuuliza Elia, unafanya nini hapa? Elia akasema, oh, wamevunja madhabahu zako, wamewaua manabii kwa upanga, halafu wamefanya hivi. Hivi kweli Mungu ni wa kumsimulia kilichokuwa kinaendelea Israeli?
Au kumhubiri Mungu.
Na unajua siku 40 tulizopita ndiye aliyeleta moto siku ile, na ndiye aliyekuongoza ukaua hao manabii wa nani. Yaani kuna wakati mtu akienda kwenye maombi anaona kama anampatia Mungu habari ambayo hajui. Mungu yaani unamweleza binti yangu amefukuzwa shule, sijui nani yangu amekuwa hivi hivi, unamweleza kana kwamba unazungumza na mchungaji Semba kwamba hajui kinachoendelea ni nini hasa. Tunapoingia kwenye maombi tunafanya.
Ndio.
Katika Zekaria sura ya 12 mstari wa 10, hapa ndipo kuna jambo la pekee sana anahitaji msomaji hapo uweze kuona kwamba sala, maombi hasa kazi yake ni nini. Zekaria sura ile ya 12 alafu na ule mstari wa 10. Hapa kuna kitu cha pekee ambacho kinatajwa, alafu baadaye ndipo uone ambacho Mungu anataka tuweze kukielewa hapa. Zekaria sura ya 12 na ule mstari wa 10 ambayo inaelezea hasa sala.
Ndio.
Kabla nitakuja kulisoma kidogo kabla tu mtu mwingine atakapokuwa anazungumza.
Ndio.
Sala kwa hakika tutakavyoangalia kwenye Biblia imelenga hasa kumfanya mtu ampokee Mungu. Kwa lugha nyingine, sala inashughulisha anayeomba, haimshughulishi Mungu. Ndio maana Yesu alisema mnayoyaomba sawa sana mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa maana ya kwamba ndani ya mapenzi ya Mungu hakuna kitu chochote mtu ataomba na kiko nje ya mapenzi ya Mungu halafu Mungu halafu kitokee kwa maisha ya mwanadamu. Hapana. Ukiomba kupatana na wanadamu ni mapenzi ya Mungu. Ukiomba kuwa mshindi wa dhambi ni mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Lakini ukiomba kitu ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu, yani hakuna chochote. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya maombi, lengo hasa yanatusaidia sisi kumpokea yeye. Nitalisoma hilo fungu kidogo baada ya mwenzangu Furaha kuzungumza.
Asante sana Mchungaji Moses, niliona alitaka kusema kitu.
Nitalisoma hilo fungu.
Ni kuongezea tu hapo katika kile kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa cha Mama White, ile volume 2 kurasa 313 inasema kwamba maombi ni kitu cha muhimu, kitu moja cha muhimu sana ambacho bila hicho hauwezi kudumisha matembezi yako ya Kikristo, Christian walk, ile maisha yako ya Kikristo inakupa nguvu, inakunyanyua, inakupa heshima, na ni kama nafsi ambayo inaongea na Mungu.
Ndio.
Ni nafsi yako ambayo inaongea na Mungu. Kama jinsi mahusiano baina ya mme na mke au hata marafiki wa karibu hayawezi kudumishwa kama hakuna mawasiliano, ndivyo mahusiano yetu na Mungu hayawezi kudumishwa kwa kusoma tu Biblia, kwa sababu hiyo tu ni mawasiliano yake Kwetu sisi, yeye anaongea na sisi, lakini inabidi pia na sisi tuongee naye, tumwambie haja zetu, tumwambie pale ambapo hatuelewi. Unajua kitabu kimoja ambacho nakipenda sana, kitabu cha Zaburi, ambapo tunaona Daudi anaelezea haja zake zote pale alipokuwa anaumizwa, anapowindwa na Sauli, lakini anamwambia Mungu, kwa nini unaruhusu maadui zangu wanifanyie haya? Na hata pale anapouliza hii, bado mwishoni anasema, lakini wewe ni Mungu, lakini wewe ndo unajua yote, lakini wewe ndo umeshikilia maskani za dunia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba anavyoongea naye anampa haja zake, na hii ilikuwa njia ya kumponya nafsi ya Daudi hata katika wakati wa matatizo na wa mateso, hata katika wakati ambapo ametenda dhambi, ameanguka kama pale wakati wa Bathsheba, na tunaona jinsi alivyolia kwa Mungu, alivyojaribu kuficha dhambi katika ile Zaburi 32, alivyoumia sana, na pale alipoomba akatubu, alipopata amani moyoni. Kwa hiyo maombi yana njia ya kutufanya tuweze kuongea na kuwasiliana kama jinsi wapenzi wawili wanavyowasiliana, kama mume na mke au marafiki.
Ya fungu hilo ambalo kwenda kusoma Zekaria 12 mstari wa 10, wakati huo nilikuwa nafungua, lakini ni hilo hilo fungu Zekaria 12 mstari wa 10, anasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Kuna fungu ulisema, ndio. Ndio. Sawa.
Nini anasema hivi? Atatumwagia roho wa neema na kuomba, nao watamuona yeye waliyemchoma na kumwombolezea. Na unajua wakati anazungumza Zekaria, Yesu hajafa msalabani. Hajafa.
Ndio.
Sasa unajiuliza, sasa wanamuonaje tena halafu wanamuombolezea kwa uchungu? Anachosema ni hivi, maombi yanamfanya anayeomba amuone Mungu halafu na alichomtendea, yanamfanya aone maisha yake ya dhambi, na anapoona kwa Kristo ambaye ndiye amemfia, halafu analinganisha maisha anayoishi, anaishia roho ya toba, ungamo, akiomba msamaha. Ndio anasema watamuona waliyemchoma na watamuombolezea. Maana yake maombi kama hayawezi kumfanya anayeomba aone shida alizo nazo, hiyo ina matatizo. Jambo la pili, maombi yanalenga kumuunganisha mtu na nani? Na Mungu. Ndio maana akasema pasta hapa kwamba ni kama mtu na rafiki yake. Kwa sababu ipi? Unapozungumza na Mungu, kama anavyosema haja zenu zijulikane na nani, haimaanishi ya kwamba Mungu hazijui, ila unapoeleza, unachoeleza ni nini?
Na Mungu.
Unaelezea ninavyomtegemea. Yaani ni namna ya kufunua utegemezi wetu, kwamba mimi ninamtegemea nani? Mungu. Kwa hiyo ina mambo haya ambayo yanaeleza. Moja, maombi yanatufanya tumuone Mungu na hivyo yatusaidie kuona tulivyo, na matokeo tutaingia kwenye toba. Mbili, yanaelezea utegemezi. Vinginevyo Mungu angekuwa anatoa tu, haina haja ya kuomba, maana Biblia inasema anajua ninahitaji hiki, na ninaumwa, anajua ninahitaji hiki, sina, nimefukuzwa, kodi ya nyumba sijapata, anajua. Angelikuwa tu anatoa bila hata watu waende kwenye kuomba.
Ndio.
Lakini unapoomba unaelezea, unafunua kumtegemea. Kwa hiyo ajenda kubwa ni utegemezi, na maana yake mimi ninakutegemea, na hicho ndicho kinachohusu wokovu. Wokovu kwa ujumla ni kuturudisha kumtegemea Mungu. Na ndio Yesu akasema katika Mathayo ile sura ya 4 kwamba ambaye alinukuu katika kitabu kile cha nani cha Kumbukumbu la Torati kwamba mtu hataishi kwa nini?
Ndio.
Kwa mkate, ila kwa neno la Mungu.
Kwa mkate tu. Kwa neno.
Kuishi kwa neno la Mungu maana yake ni kuwa tegemezi kwa Mungu. Kwa hiyo lolote linalokuja hapa namtegemea Mungu. Sio mtu anasema mimi namtegemea Mungu, lakini yakija maisha ya kuishi kumtegemea Mungu inaonekana anajitegemea yeye mwenyewe.
Yeah.
Mchungaji Soka, tuseme kitu fulani hapo. Tumeongea sana kuhusiana na maombi ndio, lakini pia maombi nilimsikia vizuri mchungaji Paul Semba ya kwamba maombi yanaendana na kujifunza neno.
Ndio.
Sasa kuna maana kuna watu wanakesha, wanaomba sana, wanaomba sana na kulia na kuomboleza, lakini neno la Mungu ni kama sio sana, hawachukui muda mwingi kujifunza hilo neno la Mungu.
Unasemaje hapo kidogo?
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kusoma neno, kujilisha neno, kusoma neno, na tunasoma neno ili kumjua Mungu. Na ndio maana tunaangalia vigezo vya huyu aliyezaliwa, mojawapo anakuwa katika neema na kumjua Mungu. Na hatuwezi kumjua Mungu kwa namna nyingine yoyote kwa kusoma neno. Na katika neno tunamjua tabia yake, tunajua ahadi zake alizoahidi. Kwa hiyo tunapoenda katika maombi, tunafahamu tunayemuomba. Tuna mahusiano naye. Na ndio maana katika Ayubu 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo mimi nakuwa na amani ninapoenda kwa Mungu wangu kwa sababu ninamjua. Nimemjuaje? Kupitia neno. Na ndio maana katika Yakobo 4 fungu la 8, Yakobo 4 fungu la 8 linasema mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Unajua neno linatakasa, neno linatengeneza tabia. Kwa hiyo ninapata ujasiri kwenda kwa yeye anayemfahamu. Unajua sasa hivi ukiniambia niende kwa mtu ambaye simfahamu, nitakuwa na maneno mengi sana. Ndio maana ndio msingi wa watu kuwa na maombi marefu. Unaambiwa omba hadharani. Unaomba maombi marefu mpaka unachanganya na mambo yako ya watoto walioko shule, unakuja sijui na shida zinazokusumbua nyumbani, ndio unakuja tena. Na unaomba ombi la hadharani, watu wanaomba, wanapiga magoti mpaka wanachoka. Inaonyesha una mahusiano na unaye ongea naye. Ni kama unavijieleza kwenye simu. Yaani kama umezoeana na mtu, unaambia hi hi, mmeamkaje, naomba tukutane stendi. Mnafahamiana. Maombi yanakuwa marefu kwa sababu hatumjui na hatuna uzoefu kwa tunayemuomba. Kwa hiyo neno linatufanya tunamfahamu yeye tunayemuomba na tunajua ahadi, tunafahamu ana nini. Huwezi kwenda kuomba, ukienda umuombe mtu ambaye umfahamu, utaomba maombi marefu sana. Utajieleza sana kwamba ni nani, mahusiano. Lakini kama mnafahamiana.
Kwa hiyo mchungaji, kwa habari ya maombi marefu sana pia inawezekana inategemeana.
Inategemeana mahusiano, mnahusianaje na yeye unayeongea naye.
Maombi
Wewe hata ukipiga simu kwa mtu anaanza kujieleza mimi ni fulani natoka sehemu fulani. Yaani kama napasa semba hapa, hamna kujieleza sana.
Ni kama vile watu wanafikiri maombi ni kumshawishi Mungu.
Lugha nzuri.
Kwa hiyo unatafuta mpaka hata umeyachuja kwa lengo la kumshawishi. Wengine wanabadilisha mpaka na toni ya sauti, wanafikiri ndio hasa.
Mamlaka.
Maombi ni moyo kumweka wazi kwa Mungu.
Labda niongee.
Tunaendelea na mada yetu kukua katika Kristo, na mara hii tutagusa vipengele vichache. Maisha ya huyu Mkristo ambaye amemwamini Yesu. Tunahitaji kuona tunda la Roho Mtakatifu huyu ambaye anafanya kazi ndani yake, lakini pia tunapenda kuona anaishije katika ulimwengu huu ambao Biblia inauita kwamba ni Paulo anasema katika ile Waefeso 6:12 ya kwamba anyway, tunaweza kusoma wakati tunapoanza, tunaweza kusoma hili fungu, ni la muhimu sana katika pambano hili la muumini huyu ambaye anapitia vita. Katika ile aya 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunasikia haya mambo sana katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, tuko katika ulimwengu wa roho. Haya mambo haya ni vizuri tukayaelewa vizuri. Huyu muumini anakuaje katika vita hii inayofanyikia katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho huu ni nini? Nipende kuwakaribisha wahadhiri hawa, wachungaji hawa katika mambo ya theolojia na dini, tuweze kuyazungumzia haya mambo pia, huyu muumini anavyoweza kukua katika ibada, katika kuwashuhudia wengine kile ambacho amekipata kwa Kristo aliyemwamini, lakini pia matumaini aliyo nayo. Karibuni. Karibu mchungaji Joseph.
Ningependa kusema haraka kwamba katika hicho kitabu cha Yohana 15 fungu la 4 inatupa mwelekeo wa jinsi gani mtu huyu anaweza kuzaa matunda ya Roho.
Ndio.
Katika Yohana 15 mstari wa 4 nasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo nitaka tukazie ile sehemu yako ya kwanza kwamba haya matunda ya Roho ambayo tunayapata ni matokeo ya kukaa ndani ya Kristo, kuwa na uhusiano wa karibu na yeye, kumruhusu atubadilishe.
Ndio.
Lakini hiyo sehemu ya pili ambayo umeiongelea sasa, hata tukiwa tumekaa ndani yake haimaanishi kwamba yote tu ni furaha. Unajua kuna hizi idea kwamba ukiwa tayari Mkristo inamaanisha kwamba ni raha, hakuna tena mateso, hakuna tena kuhangaika kiroho, hakuna shetani hawezi tena kukujaribu kwa sababu umebatizwa katika yale maji matakatifu. Lakini sio hivyo. Na kama hiyo kitabu ambacho umekisoma Waefeso 6 ni kwamba Mkristo anaendelea kupambana, lakini sio yeye anayopambana, lakini Roho anamwezesha kushinda majaribu ya shetani, kwa sababu shetani bado anajaribu kumpata, anajaribu kumuumiza.
Asante sana mchungaji. Labda mchungaji Paul Semba utuambie habari ya amezungumzia mchungaji Moses habari ya matunda. Lakini pia katika Wagalatia 5 ile kuanzia 22 anazungumzia tunda la Roho. Hivi vitu viwili naomba tusaidiane hapo. Biblia ina hivi vyote vinatakiwa kwa Mkristo, lakini vina tofauti gani?
Biblia inaposema atazaa, kaeni ndani yangu, bahati nzuri tunaelewa lugha inapozungumza ya Agano Jipya.
Ndio. Tunashukuru hawa watu wawili wote wanashughulika na lugha ya Biblia ya Kiyunani ambayo ndio imeandika Agano Jipya. Kwa hiyo watatusaidia hapo, tunda na matunda haya ni nini?
Amelazimika kusema katika lugha ya Kiswahili ambayo imesema mtazaa matunda katika wingi.
Ndio.
Lakini nafikiri katika lugha ya Kiyunani na baadhi ya Kiingereza wametafsiri vizuri pale. Amezungumzia umoja, tunda.
Ndio.
Na ni lugha inayokubaliana na Wagalatia 5 mstari wa 22, tunda la Roho.
Sawa.
Na Yesu aliposema kwenye Injili ya Yohana sura ya 15 kwamba kaeni ndani yangu mpaka mstari ule wa 6 wa 7, nanyi mtazaa. Anapozungumza kuzaa, hazungumzii idadi ya watu, anazungumzia tabia. Na tabia haina wingi. Na ndio maana unaona Yesu anazungumza mtazaa. Alafu Paulo pia anasema tunda la Roho.
Ndio.
Kwa hiyo ndio unakuja kuona kwamba ndio kitu hicho. Kwa hivyo katika pambano hili ambalo tunaona pia Waefeso sura ya 6, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana, maana vita yetu sio juu ya damu na nyama, ni ya kiroho.
Za Mungu ya mwili.
Ametaja imani, ametaja maombi, ametaja hapo, ametaja chepeo ya wokovu, ametaja kweli, mmejifunga kweli viunoni na tayari.
Kweli.
Anachozungumza ni kwamba kama pastor alivyozungumza, Ukristo katika kukua ni vita. Ukiona vitu unakutana navyo nyumbani, wewe unawaona hawa ni watu, lakini kuna wakala asiyeonekana. Na ndio maana nasema usimchukie mtu, kwa sababu hata yeye naye anaweza asijue nani yuko nyuma yake. Una shida kazini, mkuu wako wa kazi anataka ufanye kinyume na mapenzi ya Mungu, ufanyeje? Lakini ndio anatuambia pastor ameeleza hapo, kuna gharama ya kukua katika Kristo, kuendelea kuitunza imani ina gharama yake. Ndio maana ameandika katika Wafilipi 1:29 akisema ya kwamba katika Kristo mmepewa si tu kumwamini bali kuteseka kwa ajili yake. Ni vizuri kujua ya kwamba kuishikilia imani kuna gharama zake, na kama hatutazikubali hizo gharama, maana yake tutashindwa.
Kuna gharama, ndio.
Ndio maana Paulo anaandika katika Timotheo ya pili sura ya 4 na mstari ule wa 6 mpaka wa 8, anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda.
Nimeilinda.
Yeah.
Maana yake ni vita halisi ya kiroho. Usichukie watu wanapokuletea changamoto kwa sababu ya uaminifu. Iko nguvu. Vita yetu sio ya mwili na damu.
Mm-hmm. Yeah.
Hao wanatumiwa na mawakala. Ni kama ambavyo wewe ukitenda mema ni kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Nikitenda mabaya yuko adui ambaye ni Ibilisi.
Ndio.
Vita yetu ni ya kiroho na isiwe ya kimwili.
Na nimepata kitu hapo cha kuweza kukaa zaidi tena.
Asante, asante sana.
Ndio maana kama Mkristo ambaye anakuwa, ambaye amezaliwa, anayekuwa, kwa hiyo akimwona mdhambi hata mchukia mdhambi na dhambi. Atakuwa ni roho ya Kristo kutazama zaidi ya nini? Ya kumwona mtu. Na ndio maana katika Warumi 12 fungu la 20 kuelekea 21 ninasema, yani hata mchukia mdhambi na
Sijakuelewa vizuri, umesema hata mchukia mdhambi na dhambi.
Ila atachukia dhambi.
dhambi, atachukia dhambi ndani yake.
Atachukia dhambi.
Yeah, asante sana, asante sana.
Kama alivyosema Mchungaji Semba kwamba lazima huyu mtu, lazima tufikie mahali pa kuona kwamba iko nguvu Mwendesha. Na ndio maana Paulo akiandika kwa Warumi katika Warumi 12 fungu la 20 kuelekea la 21 anasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hayo hivyo utampalia mkaa wa moto kichwani pake. Usishinde na ubaya, bali ushinde ubaya kwa mema. Na hii sasa kwa mtu Mkristo anayekuwa hatafika mahali pa kulipiza kisasi, kuingia kwenye vita vya damu na nyama. Atairuhusu ghadhabu ya Mungu.
Asante sana, asante sana. Kwa hivi ninashukuru sana kwa maelezo hayo kuhusiana na huyu Mkristo katika vita ndani ya ulimwengu wa roho ambao sio ulimwengu huu unaoonekana.
Samahani kidogo mwenyekiti, kuna kitu. Ndio maana hata Petro baada ya kujua baada ya Roho kumshuhudia kwamba Anania na Safira wameiba fedha waliokuwa wameahidi, hakuanza kulumbana nao, labda amemdanganya roho wa nani? Wa Mungu. Na ghadhabu ya Mungu ikapita. Kwa hiyo ikifika Mkristo ambaye anakuwa katika roho ataacha Mungu mwenyewe aliyemuita katika nuru ashughulike na.
Asante sana, asante sana. Labda tumalizie hapa.
Neno dogo tu la mwisho kwa kumalizia.
Ndio, dogo dogo, muda unakimbia mno.
Ya, dogo tu kabisa. Atadhihirika katika maisha ya ibada,
Naam.
Ehe.
atadhihirika katika maisha ya uinjili, ya ushuhudiaji,
Ume, ndio.
Naam.
atadhihirika katika tumaini. Mtu kama anasema lazima atakuwa mtu wa ibada. Hawezi kusema ninakuwa katika Kristo wakati hana ibada yake binafsi. Ibada kama ni kiongozi wa familia au baba au mama, hana ibada nyumbani, hashiriki ibada nyumbani, lakini anaona ya kwake binafsi. Hana ibada katika kanisa. Kuna ambao wanaona wafanye ibada nyumbani, wanasema hakuna haja maana Mungu ananiona. Wanasahau ya kwamba Israeli walikuwa wanafanya ibada nyumbani, lakini Mungu aliwahitaji wakaabudu katika hekalu.
Asante sana. Hata katika Agano Jipya iko wazi tu kwamba wala tusiache katika Waebrania 10:25.
Iko wazi namna hiyo kukusanyika.
Asante sana. Nadhani tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki na tunawashukuru kwa michango yenu na maneno yenu mazuri kwa ajili ya kufanikisha kukua katika Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na umekuwa na wahadhiri hawa wachungaji kutoka Chuo Kikuu cha Arusha katika kitivo cha theolojia na elimu ya dini, Mchungaji Moses Yosef pamoja na Posemba Isaac Vitus pamoja na Mchungaji Igin Soka. Tunashukuru sana kuwa nawe. Asante sana, karibu tena mara nyingine tutakapopewa nafasi, Mwenyezi Mungu atakaporuhusu tukutane. Mchungaji Moses, karibu kwa ombi.
Basi tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru sana kwa yote ambayo yametajwa, yamesemwa. Tunashukuru sana kwa kuwa neno lako limetuongoza. Na sasa Roho wako azidi kutuongoza katika maisha yetu, tuweze kutekeleza haya ambayo tumeyasoma na kuyaelewa, katika jina la Yesu. Amina.
Amen.